Sikia mwanangu, juzi kati mwanangu nimekaa kijiweni pale da. Singapata abiria mwanangu, abiria nimeenda naye kule, nimekanizungusha. Nika pale nikajua huu nyama nimzungushe zungushe, ukapata nungia mihela mingi. Hii sio pale nungia buku.
Ngoja, ngoja, subiri. Demu.
Demu.
Demu mwenyewe mtu wenyewe unampakia demu.
Eh, demu.
Alafu mweupe.
Eh, mweupe hivi.
Mimi nimpakia siku nimpakia unaona kumpakia zangu nimefika mpaka kule. Oh, kavipi buku lako tukamalizane ndani.
He.
Nikamwambia ngoja, nikamwambia baridi.
Eh.
Ushasema kwenye ndani tena nikasema mimi fresh ushasema kuingia mpaka ndani. Eti anaanza kuipanisha mimi mashetani.
Ha! Sio hivyo hivyo.
Oa.
Sio hivyo hivyo mwanangu, sisi simuelewa ujue. Hata nipa buku mizunguko yote ile. Tayari yule tayari mbona alimbwata yule.
Kashatupa taulo.
Oa. Yule wanangu tayari. Mixer, mwiko, sufuria. Iko tayari yule tayari. Angalia na mwiko wake mwanangu.
Wewe vipi mwanetu wewe? Kama hawezi sema tukusaidie.
Oa. Vipi mwanangu, shemeji ni mzima?
Hizo ni akili za mabata mzinga.
Shemeji anaendeleaje?
Kwa sikilizeni niwaambie. Mimi nimetoka mnadani, sawa?
Ah, mnadani.
Sikiliza, nikaona nimchukue mke wangu mwiko na sufuria kwa ajili ya kupika. Sasa nyinyi kwe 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 nini?
Kwa hiyo brother.
Mwanamke atakiwa asaidiwe.
Mnadani siku hizo anaenda wanaume au sio?
Subiri nikwambie, mwanamke sio kwamba ni mfanyakazi wa ndani. Mwanamke atakiwa asaidiwe kupika, kuchotewa maji, kufanya hata usafi. Sio kwamba mmemtoa kwao ndio mmemfanya we punda. Nyinyi wanaume aina gani? Nyinyi mmekaa kama mmezaliwa mwaka 50 kweusi.
Kaka bodaboda imekushinda umeamua kuanza masufuria kapiki.
Mna matatizo, shida.
Shida eh?
Mwanamke sio mwanamke mtu wa kumdharau.
Kamata maskani uje wewe.
Mama maskani kafika.